Nilichaguliwa kama MCA wa hii eneo na leo ni siku muhimu sana. Tulikuwa tunasaidiana na tulikuwa tunaleta pamoja wale ambao tulikuwa tunawania hii kiti nao, ndio tuwalete pamoja, tuwasaidie kujiinua tena na kurudi tena standing up again with their own feet. Na tumewasupport na kuku, tumewasupport na ng'ombe, ndio waweze kurudi kwa miguu yao tena. Kusimama kiti cha siasa sio uadui, na mtu mmoja ndiye anachaguliwa. Hao wengine wote, they are not losers. We are all winners. It's only that kura zao hazikufika zenye walikuwa wanataka. It is a very good initiative. We are starting to stay with them. We know they had their own agendas and manifestos. We are going to take some of their points and we are going to work with them and we are going to work together.
We are very grateful to the MCA Grace City na Stanley Kamau for starting this initiative. It is to support na ni ya kuonyesha na ni ya kupatia wenye walikuwa wamesimama the support and the urge and the power to continue in the same spirit till mpaka hiyo kinyang'anyiro ingine. But as for now we support the initiative na najua itaendelea in the other counties, na hata wenye walikuwa wamesimama hawakufikisha kura, naweza waambia wajipatie nguvu. For those I know so many people used resources na wakapoteza mpaka marafiki, familia, lakini ningetaka kuahidi there is life after politics and we are saying it is now water under the bridge. Kama mimi nilikuwa namba 3 kwa hiyo kinyang'anyiro, itumia roughly 500 to 1 million.
Leo tumekuja hapa kuwasaidia kwa sababu hiyo pesa wametumia na sisi, wametumia na wananchi. Kwa hivyo ni vizuri tuwapatie heshima yao, tusiwatusi, tusiwadharau. Hawa watu wote walikuwa wanatafuta kazi ya kusaidia familia zao na kusaidia wananchi. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie kama watu tuko pamoja, si ndio? Tuweke pamoja, tukae na wao tukijua hakuna mtu amejaribu akatukana mtu mwingine. Kujaribu ndio kufaulu, ndio ikifika mwaka wa 2027 watakuwa na biashara yao, watakuwa na pesa kwa mfuko, watapeleka watoto shule na wataweza kurudi vile biashara zao zilikuwa.
At least tunaona wengine wenye walitushida wanatuletea mambo mazuri, kama hivyo tumeletewa hiyo project na najua tutaifanya na itatusaidia kupita hapo mbele. Then pia naweza penda sana kushukuru Kamau Adutu kwa sababu ameamua kunisaidia na akanipatia kitu yenye itaniwezesha kujenga nyumba, na niko na check hapa ya 200,000, na hiyo najua itanisaidia kujenga nyumba yenye sasa nitatoka nyumba ya kukodi na niingie kwangu sasa.